Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Noma sana. Bwana, tumzungumzie Kiba kidogo kwa sababu Kiba amekuwa msanii mkubwa sana na amepita kwenye mikono yako, kwa maana ya tunaweza tukasema umembrush pia. Day one ulivyomsikiliza naimba, kitu gani uligundua kwake?
Okay. First time, unajua vitu unavyoniuliza ni vya long time, so I'm trying to reminisce, so sorry kama nakuwa sometimes naona naenda.
Long time. Yes, sawa, sawa, uko sahihi.
By that time nadhani studio tulikuwa tu studio, unaona, alafu kuna tracks ambazo nadhani kama Njiwa tulikuwa tumeshafanya, kuna track ilikuwa inaitwa Njiwa, alafu kulikuwa na ngoma fulani ya Queen Darleen, Wajua Nakupenda ile, yeah, tulikuwa tumefanya ile pale.
Naijua
So baadaye mimi nikaona kuna kitu, unajua kwamba inatokea time mtu anatakiwa kufanya chorus, unamkuta Alikiba tayari yuko faster na melody.
Melody.
Alafu inatokea mtu tena ana idea anaimba, then ghafla unakuta Alikiba ana melodies, yani alikuwa yuko sharp tayari. Kwa hiyo nikaona huyu mbona kama ame stand out. Kwa hiyo nikajikuta tu tayari tumeongea, nikamuuliza vipi, una tracks za kutosha? Akaniambia wazee, yani usinipime, nimejaa, yani nipo vizuri. Kwa hiyo from then tukaanza tu kazi tu, tukawa tuna record na record na record. Zilivyotimia album, hakuna kitu chochote ambacho kilichotustopisha, yani tuliweza tu kuchukua tu zile tracks zikapelekwa zikafanywa, unajua, promotion, ghafla ikawa big.
Kama big.
Yeah.
Alisemaje baada ya kuona kwamba unafanya mikono mikali, beats, ngoma kali? Alikupongeza au akasema bwana KGT kwa hichi unachokifanya bwana nemkaa
Okay, kuhusu swala la pongezi nishapongezwa sana. Yani hicho ndo kitu ambacho kinachonifanya mpaka saa hizi mimi nipo kwenye music. Kwa sababu unajua mtu akikuonyesha good side, amekwambia mtu amekupa compliment, alafu mtu pia amekupa credit kwa kitu ambacho unachokifanya, alafu amekubali, anakwambia bwana okay, what you doing is good. Iki bwana fresh. Unajikuta wewe mwenyewe tayari unakuwa na morale ya kufanya kile kitu ambacho what you do best, it's what you keep on doing. Unaona? Mpaka saa hizi yani mimi ni mwanamuziki tu. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa na, yani ndio hivyo, tumeshapongezana, nishapewa sana pongezi and I'm grateful for that. Alafu ndo kitu ambacho ndo imenijenga nimekuwa hivi tuseme.
kwa mkubwa?
Yeah. Producer mkubwa, watu wananiita hivyo, producer mkubwa, producer wa Alikiba.
Producer mkubwa.
I'm good with everything.
Noma sana.
Yeah.
Tunacheza kwa wasanii ambao inawezekana walipita kwako afu wakawa wakubwa pia.
Ndio.
Alikiba alifanya ngoma ambazo zilienda sana, Nakshi hizo kama tulivyosema, Njiwa, Makimuga.
Yes. Ndio. Yeah.
Alikiba utofauti wake na Mondi ambaye pia ulimfanyia ngoma ya Lala Salama.
Yeah.
Utofauti wake unahisi wanatofautiana nini sana?
Oh, unajua siwezi nikaongelea sana hapo, lakini mimi niko hivi, mimi kama producer I always nikiwa kwenye kiti changu nimekaa kama sijui wewe ulishai kuja studio alafu unakaa kama msanii msanii hivi.
Nishakuja studio kwako muda.
Unaonekana kama msanii msanii hivi.
Mimi siimbi.
Mbona una maswali ambayo yako very critical, complicated. Sikiliza, nikiwa pale kwenye kiti changu pale, mimi simwangalii nani ni nani. Once ukija mimi nasikiliza melody na kusikiliza content zako ambazo ulizokuwa nazo. Kwamba okay, umekuja alafu huyu jamaa what does he have? Kwa hiyo utakuja utaimba tu kidogo kama if something rings in my mind. Yani mimi nakuwaga na tone. Nakuwaga na tone kichwani kwangu. Yani nakuwa nasikiliza sana mziki. Yani na usikivu hali ya juu sana. Ndio kitu ambacho kinachonifanya mimi nakaa sana studio.
Mambo unatuliza sana akili.
I don't know, lakini ni mtu nakuwa nakaa sana studio. Nipo studio, I'm very good at what I'm doing. I'm a professional. Nakaaga mle ndani yani. Kwa hiyo utakapokuja msanii mimi nakusikiliza pale pale, nakaa nasikiliza, naona huyu kuna kitu fulani. Kwa hiyo pale ile kitu fulani ambayo niliosikia ni kizuri ambacho kimering kwenye mind yangu, imegusa tones ambazo mimi nazozijua mimi kwenye akili yangu. Kwa hiyo hapo ndo mimi nitapoanza kutengenezea muziki. Ukija ukianza na do ama ukianza na re ama ukianza na mi fa so, hapo hapo ndo mimi naenda na wewe.
Ndio unaanza kucheza naye.
Kwa hiyo siwezi mimi nikaanza sasa kusema kwamba huyu anachokifanya yeye sio muziki, huyu sio muziki. Everything is yani wale wote unaona wanaimba wanafanya muziki. Lakini utofauti unakuja na pale content zako, melodies, I don't know, ufundi ule wanaofanya wanasema ni ufundi ama nini, njonjo.
Njonjo zile.
So alafu sijui mimi by that time tulikuwa tunaangalia hizo. Sasa hizi unajua kuna mambo mengi ujue sasa hizi kumefunguka kwenye production, hata production ninazozitengeneza mimi sasa hizi back na back then they're different.
Production pia.
Yani nime advance, kuna vitu ambavyo every day yani nakuwa nabadilika.
Unaona?
Umenijibu kisomi sana hapo. Alikiba ina kwa story ambazo zipo behind, lakini wewe umecheza nao wote hawa. Ulirekodi Lala Salama, right?
Yeah.
Lala Salama inasemekana kwamba kulikuwa kuna story behind zinasemekana, ila wewe ulirekodi. Lala Salama kwenye ile ngoma kweli aliingia Alikiba au ni story tu ambazo zinatengenezwa na wadau wa muziki labda huko?
Sasa bro, mimi unajua saa hizi kuna kitu ambacho kuna team, masuala ya team.
Kwamba alishai kurekodi Lala Salama.
Sasa mimi sipo huko. Unaona? Sasa singependa kuwa upande huu au upande huu. Mimi ni producer wa Alikiba.
Sasa wewe lijibu kama producer.
Mimi ni producer wa Okay, mimi ni producer wa Alikiba, lakini back then alikuja Diamond fanya kazi na mimi.
Lijibu kama producer.
Alafu kuna vitu ambavyo tukiwa tumefanya kazi studio it's confidential. Siwezi nikasema kwamba ama sometimes mtu aje aniambie bwana nataka tracks zile audios ambazo walifanya wakina Alikiba, sio walikuwa na rekodi, kuna sauti sauti nazitaka zile. Nende nikazitumie, kuna kitu mimi siwezi kutoa.
Hauwezi, yes.
Siwezi kutoa.
Tatizo hilo.
Yani kuna vitu, unajua ukishakuwa professional ndo shida inakuwa hapo. Yani vitu vingi vitakuangukia wewe. Utaonekana ndo mgombanishi, utaonekana wewe labda kwa nini huyu ulimfanyia hivi alafu huyu mbona umemfanyia hivi? Kwa sababu tayari nishavaa kile cheo cha nini cha professional. Unaona? Kwa hiyo ilitokea complications, I don't know. Lakini mimi kitu nakumbuka nilitoa katika zile tracks, nilitoa, unajua kuna nyimbo, kuna instrumental ambazo zina, yani ni nyimbo ambayo ina back vocal, I mean ni instrumental alafu ina back vocals, alafu kuna kuwaga na vocals peke yake. Hizo ni kama 5 au 4 nadhani zinakuwa nazitoa zile, yani kama mtu amechukua master yake nampa. Lakini ile nyimbo Lala Salama nilikuja nilitoa only 3 versions. Hata instrumental sidhani kama nilitoa kwa sababu alikuwa mwenyewe alikuja alafu he was in a hurry. Kipindi kile album ndio ilikuwa nataka kutoka, nataka kutoa album yake, unaona. Kwa alivyokuja alafu ikatokea complications kama vile akaja kuna vocals ambazo zikaingizwa tena baadaye, unaona. Kwa hiyo mimi nilitoa version 3. Version ambayo haina back vocal, alafu nikatoa na version ambayo ina back vocals, alafu nikatoa na version ambayo mnaisikia nyinyi ambayo ameimba yote Diamond.
Ambaye ameimba yote Diamond.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani. Kwa hiyo nikampa zile, mimi nikamwambia oya, hapo utajua nini utakachokifanya, lakini mimi nimekupa everything. Alafu sasa bahati mbaya baada ya mimi kumaliza kufanya kazi na wale jamaa ni kuna watu nilikuwa nimefanya nao kazi alafu katokea tu itilafu. Unajua kipindi hicho bwana, umeme na makompyuta yetu tulikuwa tunatumia ma OS ya zamani nini, unaona. Kwa hiyo ikatokea tu kulikuwa na power surge fulani, ikatingishika kidogo, hard disk ika crash. Everything, I lost everything. Nilipoteza kila kitu. Kwa hiyo ikawa kama yani nilichanganyikiwa kwa kweli.
Lazima
Pale ndo mimi ndo mwanzo sasa kuanza kuyumba. Labda watu wakaanza kusikia mbona KGT toe nyimbo, kwa sababu mimi ni lose material nyingi ujue. Alafu na kulikuwa na mtu mmoja tu ndo alikuwa anafanya hiyo kazi ya kurecover data.
back up.
Kipindi hicho. Sasa tulikuwa najaribu, ananiambia after 3 months ndo nimtafute, nikamkabidhishe hiyo hard disk. Kwa hiyo mimi nilipeleka tu alafu sikuifuatilia tena. Kwa sababu nikajikuta tena nimekuwa busy tena. Kwa sababu baadaye kuna tracks zingine nikawa nimezitoa toa, kwa hiyo nikawa niko busy hivyo.
Okay, ilikulost pia.
Yeah, kwa upande fulani.
Swala zima la Pasha. Pasha ulikuwa naye pia.
Yes.
Pasha inasemekana ulikuwa unampa first priority sana, ulikuwa unamkubali sana. Juzi pia alipiga naye story. Akasema kwamba KGT inawezekana ni mwanangu, labda tulikuwa tuna bondi maybe.
Okay. Of course, mimi yani mimi nilivyo, mimi na wasanii wengi tunaendana na wasanii wengi. Ukishakuwa musician, mimi nipo kwenye circle fulani hivi, unajua I mean winning circle, alafu nipo kwenye circle fulani ambayo musicians, unaelewa? Kwa hiyo unakuta nikikutana na mwanamuziki yote tutaelewana kwa sababu we speak the same language, music, yeah.
Hao wote nikupa listi ni wasanii walotoka pale G, walikuwepo G. Hao wakina Kim 5, wakina Queen Darling, wote wakina Pasha. Alikuja pia Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz alikuja kwa namna gani? Akaja akaachia 99 ikawa hit song mpaka leo tunaongea stories zingine.
Okay, about Ommy Dimpoz, nakumbuka that time ilikuwa ni nilikuwa nafanya kazi na Dully Sykes pia. Kulikuwa na Dhahabu Records.
Dhahabu sio?
Yeah, that time mimi ndo nilikuwa engineer kule. Unaona, nilikuwa nalitoa tracks, mimi ndo nazi engineer. Kwa sababu si unajua mimi ndo mastering engineer. Spectacular. Yeah. Kwa hiyo zikawa zinakuja pale mimi na mix, alafu zinarudi kule, alafu ndo zinakuwa naziprint kabisa, alafu zinakuwa released tracks. Shiki Day kipindi hicho nini. Kwa hiyo yeah, that was the track ambayo sasa ikawa mimi nimepata gateway ya kukutana na wasanii wapya tena. Kwa hiyo ikatokea tu Dully akamwelekeza Ommy, mimi nilikuwa simjui. Akaja akaniambia, Dully akaniambia kuna msanii atakuja anaitwa Ommy Dimpoz, msikilize.
Alafu mfanyie track yake.
Kitu.
He's very good. Kwa hiyo mimi namwamini sana Dully Sykes, huwa namwamini sana.
Nikapitisha hilo.
Alipokuja tu nikamsikiliza, unajua kwa sababu tayari mtu unajua tofauti mtu akikupa kwa mfano nikwambie kitu kwamba mtu amekwambia ubaya wa mtu alafu ukikutana naye unajua uwezi ukawa una expect mazuri, uta expect atafanya ubaya gani huyu, lakini kuna uzuri fulani niliambiwa about him ambao siwezi kusema kwamba huyo jamaa yuko hivi bwana kwenye mziki, unaona.
Ukamwambia jamaa mwizi.
Basi alivyokuja kweli mimi nilinote kile kitu afu nikaona na zaidi. Kwa hiyo hapo nikajikuta nilishindwa kujizuia, nikamwambia da bro, you're good at this. Fanya mziki, yani fanya mziki. Hakuna mtu aje kuambia sijui usifanye mziki, sijui uwezi.
Una ukali.
Yani mimi ndo niko hivyo, lazima kwanza niongee na msanii, nikuweke kwenye right mindset ndio tufanye kazi.
Alikiba pia ulimwambia una vocal sana bro.
Hilo lilikuwa wazi kwa sababu paka alikuwa anaitwa Vocoder Man kipindi hicho, anaitwa Vocoder Man, yani vocal yake unajua ina kama mawimbi fulani.
Ulikuwa unamuita vocal.
Yani noma. Yani jamaa yuko vizuri. Kwa hiyo by that time
Unahisi namba moja hapa Bongo? Unahisi namba moja kwenye swala zima la vocal?
Nani Kiba?
Msanii wa kiume.
Okay, mimi siko kwenye ushabiki, lakini kama producer he's good.
Sasa jibu kama producer.
Yani yuko almost, yani he's the best.
Anajua yani.
Yani he's best. Na siwezi kusema yeye ndio best kabisa. Yani kuna watu hapo, kwa sababu pia kuna undergrounds ambao bado hawajasikika. Unaona, ambao pia wana uwezo pia.
Yana ni wakali.
Yeah. Kwa hiyo siwezi nikajudge tu moja kwa moja, lakini mimi namkubali kwa sababu ni msanii wangu, nimekaa naye, nimeishi naye, namjua, nimefanya naye mziki, unaona, mpaka kipindi hiki namjua vizuri. Kwa hiyo mtu akija kuniambia Alikiba hajui kuimba, mimi nakuwa siamini.
Na kwa unadanganya.
Yeah.
Nainai ili unakumbuka momenti gani ambaye inawezekana ulikuwa ni about Nainai?
About Nainai, yeah. Nainai ilikuwa hivi. Nainai tulisumbuka sana.
Vuta, vuta tu kumbukumbu.
Okay, nimekumbuka. Nainai tulisumbuka sana. Tulisumbuka swala gani? Unajua tulikuwa kwenye recording, arrangement, swala la arrangement ya nyimbo. Kwa hiyo mpaka baadaye Alikiba ndo akaja akavunja ile misunderstanding. Tukaja kila kitu kikaja kikaunganishika fresh.
Kwa kulikuwa kuna tatizo kumbe.
Kulikuwa kuna tatizo kwa sababu kuna mimi nilikuwa nataka iende in another direction na yeye Ommy Dimpoz alikuwa anataka iende in another direction.
Kwa ina maana
Na Alikiba alivyokuja ndo aka clarify. Akasema alichokuwa anaongea KGT ni sawa, KGT alikuwa anataka hivi na hivi na hivi na hivi ndio tunavyotengeneza hits. Unaona? Baadaye kweli automatic baada ya kufuata vile principle.
ngoja hapo. Kwa hapo Ommy alikuwa hajajua kwamba nyie hiti nitakuitengenezwa vipi.
Unajua, ngoja nikwambie, mziki unakuwa na recipe, watu hawajui. Kutengeneza hit song yoyote kuna recipe. Ndio maana unakuta kuna miziki mingine inakaa muda mrefu hata bado ukija ukisikiliza ina ladha.
Inaishi yani.
Inaishi. Yeah. Mziki unakuwa na recipe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba yani tu hivi, yani hivi hivi tu mtu atengeneze tu mziki hivi hivi. Yeah, itasikika tu, watu watasikiliza, flavor inapotea. Lakini ukitengenezwa mziki ambao umekweli umekuwa created, crafty work yani. Watu wamekaa wamesuka mziki yani. Utakaa mwenyewe utajikuta unaimba. Kwa sababu inakuwa tayari isha, yani inacheza kwenye mind, inacheza na body, inacheza na kila kitu.
Cheza kwenye mic. Inakutouch kila kitu.
Yeah, kwa sababu mimi hata pia ninapokuwa natengeneza mziki na imagine watu wanavyocheza, na imagine style ya watu wanacheza vipi, na kuwa naona ule mziki. Kwa hiyo hapo ndo unapokuwa unatengeneza mziki. Sasa sija nikatoa trade secret sasa, oh mziki unatengenezwa hivi, ana. Sitaki kuongea sana.
Kwa hiyo Nainai kumbe bwana ilikuwa na complicated kibao, ndo Kiba kaja akanyoosha.
Okay, complication ndio ilikuwa, yeah, ilikuwa hivyo. Mziki kila kitu ambacho mnachokuwa mnafanya kuna kuwaga na vitu fulani.
Misunderstand zipo. Ili kufanya kitu bora pia.
Kuna yeah. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivi, labda mtu alikuwa anataka iende direction hii lakini pengine haiko hivyo. Inatakiwa iko hivi. Ushauri pia unajua. Sometimes anakuja, mimi kuna nyimbo ambazo tushatengeneza na wasanii tayari zimekuwa everything iko straight. Anakuja mtu mwingine anakuja kusikiliza tu. Studio alikuwa watu design hiyo hapo, mtu anakuja kusikiliza mziki tu. Anakaa anasikiliza anakuambia, snare sijaielewa. Hiyo vocal mbona kama ina makelele, hajaimba vizuri, huyu alikuwa anapayuka.
Badilisha.
Kweli.
Badilisha.
Anakuja mtu anarudisha, anapiga tena vocal upya tena, tunapita tena ile vocal labda main vocal inabadilishwa. Zile back vocal nazizima, anapiga main vocal tena, alafu nakuja naachia zile back vocals. Kweli unakuta mziki umekaa. Kweli yani yule alikuwa tayari yuko macho, yuko present at that moment anasikiliza ule mziki. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni hivi vitu vinakuwaga na na mambo yake.
Inatengenezwa pia.
Yeah.
Swala zima la Alikiba kuwepo kwenye 99 ilikuwa ni yeye mwenyewe ndo alichoice Ommy Dimpoz au wewe ulimwambia au Kiba mwenyewe aliona ngoma kali?
Okay, hapo sijui, lakini by that time Alikiba alikuwa hot sana sana sana. Alafu alikuwa featured, kama unakumbuka, sio nyimbo ile tu, ashakuwa featured kwenye tracks nyingi.
Kweli.
Sio ambazo zimerekodiwa tu G Records. Alikuwa ameshafanya tracks sehemu nyingi nyingi yani. Yeah. Kwa hiyo nikaona akaniambia Alikiba ndo anapita huko, nikasema ah, basi tumemaliza.
Ngoma kali.
Nikamwambia ni tayari, sina wasiwasi.